Uneni urongo, usengenyi watu, udhulumu watu, una mtabaa wa kumfuata Mtume. Wewe baba na wewe mama, mkiwa mna mwendo kama huu, mtakuwa kuna mtabaa, na watoto wenu vile vile lazima wawe na mtabaa wa kumfuata Mtume, lazima muamilishe katika kumfuata Mtume. Kullukum rai wa kullukum mas'ulun an raiyati, kila mmoja ataulizwa na mchunga wake. Baba ataulizwa nyumbani kwako ulikaa vipi na mke wako na watoto wako, ulikuwa kila miratu na mongoka na kuvuta bangi na kutoka nje kwenda kuzini, utaulizwa. Ulikuwa mkiswali, umesoma Qur'ani, umeswalia Mtume, umeacha kudhulumu, umeacha kusengenya, umeacha kunena urongo. Yote haya ndiyo yatakayoulizwa. Haya, Mtume Mwenyezi Mungu atakuuliza siku ya Kiyama, je, ulikwenda Makadara kusoma maulidi? Hakuulizi swala hilo. Ulikwenda Lamu maulidini? Hatakuuliza wala huadhibishwi. Ah, msikwenda Lamu nikaadhibishwa, sikwenda maulidini Lamu, sikwenda Mambrui maulidini. Sipingi maulidi, msije mkanifahamu vibaya, sipingi maulidi na yakitilia nguvu maulidi. Mimi mwenyewe ni mtu wa maulidi, lakini tunasema tukisoma maulidi tuzichukue zile sifa za Mtume, tutakhalaki nazo, tufuate mwendo wao wake, kwa sababu bila hivyo hakuna lolote litakuwa. Katika hadithi al-Qudusi anillahi azza wa jalla, Mwenyezi Mungu asema fa bi'izzati wa jalali, na apa kwa utukufu wangu na enzi yangu, lau annahum jauni, Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, lau watanijia mimi hao ummati wako, min kulli babi, katika kila mlango, wakatawasali, wakasoma Qur'ani, wakafanya hivi hivi, shafahamu, wajau min kulli babi ma fatahtu lahum, sitawafungulia, maana sitawapa haja zao. Lau wakaja kwangu na kila ndia, siwafungulii matalibi yao, matakwa yao, mpaka waje nyuma yangu Mtume Muhammad, makusudio yako mpaka waje nawe wamefuata mwendo wako, ndio nitawafungulia milango yangu ya